Huwezi faulu kama wewe ni mkabila.
Anataka kuanza kulipa wale watu aliua wakati wa maandamano.
Tumebadilisha sheria sasa.
Nataka utuambie ni pesa ngapi inatosha kuua mtoto wa mtu.
Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 200,000.
Tutachanga pia milioni 10 tumupatie yeye auwe mtoto wake.
Akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5.
It's about to go down.
Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima.
Nikwambie William Ruto, mimi ndio nilikuleta hapa, ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete.
Ni kweli ama si kweli?
Si ujilete sasa?
Mimi nimesoma na nimesoma vizuri. I am probably the most learned president has ever elected.
Si ujilete?
Nyinyi hata mkipima kweli,
I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Iko mtu hapo ako na agenda yoyote?
Get ready, get ready, get ready, get ready.
Tumejaribu kuwauliza nyinyi, mtueleze what is your plan?
And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango.
They have no plan. One term, oh, Kasongo, oh, must go.
Mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe.
Wewe unazunguka ukisema one term, unaita watu wengine one term, unasema Kasongo one term, William Ruto one term.
Oh, Kasongo, oh, must go.
Ile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term.
Watu wanafikiria ati wataturudisha nyuma kwa ile siasa ya maslogan. Oh, Ruto must go.
And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe.
Hiyo haitakufikisha mbali. Hawa Wakenya wanataka kujua Ruto amebadilisha uchumi. Nyinyi mko na mpango gani?
Huyu jamaa anasema ati hatuna plan. Tuko na plan. Plan yetu ni Ruto must go.
Mbali na ile slogan mko naye, mpango yenu ni gani?
One of our plan is to bring to an end abductions and extrajudicial killings. And you are the mastermind. So without removing you, we cannot deal with that plan.
Kenya imebadilika, my friends. Kenya sio ile ya zamani ya kupumbaza wananchi na kuwaambia, kuwapigisha stori mingi.
The other one is to restore our health systems. Turudishe mpango wa matibabu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha.
Acha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio?
Serikali ya broad based ndio dawa ya kisirani na ukabila na chuki katika taifa letu.
Speaker, let me first begin by saying this thing called broad-based, I don't know where it exists.
Broad-based government, the one that brings all Kenyans together.
Personally, I don't recognize any entity called broad-based.
Kuna siku tutakuja kuongea mambo ya siasa.
Vile uliingia na slogan, tutakutoa na slogan. Hakuna mambo mingi.
Mimi niko tayari kwa mtihani. Hiyo mtihani tutafanya 2027.
Ambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term.
Mambo bado. Mos mos.
2027 serikali ambaye tunataka ni ile ambaye iko ndani ya katiba, serikali ambaye itaongoza kulingana na demokrasia. Namba 3, serikali ambaye itaheshimu uhuru wa wananchi wa kusema, wa kukusanyika jinsi ambavyo tumekusanyika na kukosoa viongozi. Si ati ukisema huyu kiongozi amekosa hapa unatumiwa Subaru.
It is the right of Kenyans to give their voice about the conduct of your office. They may criticize you because you are in a public office. It is despicable ya kwamba Mkenya anatoa malalamishi ati kurudisha mkono serikali inaondoa maisha ya huyo Mkenya.
Tuko na soko vile mmeambiwa hapa, soko 23 tunajenga Murang'a County.
Nani alikuambia tunataka soko? Sisi tunataka kuishi bwana. Hiyo soko unajengea maiti. Unapiga watu risasi mguu, alafu ajivuruta aingie kwa hiyo.
Anataka kuanza kulipa Wale watu aliua wakati wa maandamano.
Tumebadilisha sheria sasa.
Nataka utuambie ni pesa ngapi inatosha kuua mtoto wa mtu.
Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 200,000.
Kama ulipeana milioni 5 kwa wachezaji wa Harambee Stars kwa kufunga bao peke yake, nataka utuambie ni pesa ngapi inatosha kuua mtoto wa mtu.
Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5.
Tutachanga pia milioni 10 tumupatie yeye auwe mtoto wake.
Akiumizwa na ndovu tumeweka graduation, ingine watalipwa milioni 3, ingine milioni 2. Kama amekuumiza zaidi tunapigisha milioni 4.
Huwezi faulu kama wewe ni mkabila.
Hamuna mpango, hamuna sera, hata akili inaonekana hamuna.
He is cheating the people of Murang'a that they have never led and it's their time to lead. And we know for sure he has prepared a small blue wheelbarrow to confuse the people of Murang'a so that he can cheat them to have a presidential candidate whom he is sponsoring, whom he is spending money on, to come and divide the votes in Murang'a.
Murang'a County leo wameitwa pale State House na Prezo Kasongo. Wameitwa pale State House. Eh? Sasa waliita governor, senator, MPs, MCAs. Eh? Sasa ile county ya Murang'a iko na seven constituencies. Sasa maajabu inaanzia hapo. Seven constituencies inamaanisha hao ni MP wangapi? Saba. Wale ambao wameenda State House leo, out of seven constituencies, two MPs. MPs wawili ndio wameenda State House, five MPs absent. Na nataka niwaambie walienda wapi. Pale Murang'a County kuna 35 wards, kuna 35 wards, eh, ambayo inasimamiwa na MCAs. Wale MCAs ambao walikuwa present State House, out of 35 MCAs, only 6 MCAs walienda State House, 29 MCAs absent. Eh? Na nitawaambia walienda wapi. Hiyo hiyo Murang'a County kuna senator. Senator ni mmoja tu pale Murang'a County. Mwenye ameenda State House hakuna. Nitawaambia ameenda wapi. Pale Murang'a ina governor tu mmoja. Eh? Senator kwanza anaitwa Thuo Nyuto. Governor naye anaitwa Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata, yaani governor ni mmoja tu pale. Mwenye ameenda State House hakuna. Eh? Sasa governor hakuenda State House, senator hakuenda State House, MCAs wengi hawakuenda State House, MPs wengi hawakuenda State House. So hesabu ni hii, 5 MPs out of 7 walikuwa kwa Munyoro. 29 MCAs out of 35 walikuwa kwa Munyoro. Eh? Senator alikuwa kwa Munyoro. Eh? Irungu Kang'ata yeye bado ako kwa Munyoro. Eh? Sasa huko Kasongo sahau. Huko kusema two term ni kama upeleke nguruwe msikitini. Eh, watu wakule. Eh? Irungu Kang'ata ako kwa Munyoro. Eh? 29 MCAs kwa Munyoro. 5 MPs kwa Munyoro, senator kwa Munyoro. Eh? Itakuwa ni vigumu sana kwa Kasongo. Eh? Sasa huko nani anaenda kuwa msemaji wa watu wa Murang'a? Ni nani? Ni nani? Eh? So watu wa Murang'a wanasikiza ground na ground ishasema ni one term. Eh? Gachagua, unafanya kazi mzuri.
Soko ya Mutithi hapo imefika 95%. Alice, lazima tuende tumalize hiyo soko, tupatiane mwezi wa 11, wananchi waingie ndani. Tuko na soko ya Kabati, tuko na soko ya Kangari. Hiyo ya Kangari pia imebaki kidogo, tunataka Novemba wafanyabiashara waingie ndani, na tuko na soko vile mmeambiwa hapa, soko.